Luka sura ya 11 mstari wa 2 na mstari wa 12 na wa 13. A relationship of a father to a son au a daughter. Mahusiano ya baba na mwanae. Let me say it that way.
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mstari wa 11 na 12.
12 na 13.
12 na 13. Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Sema amen.
Amen.
Yesu alisema, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni. This is an instruction. Alisema msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Na Baba, mstari wa 12 na 13 umesema kama hawa baba wa dunia hii wanajua kuwapa vilivyo vyema, je, yeye mkimuomba mkate atawapa jiwe? No. Mungu ambaye ni baba yetu anajua majukumu yake. Hicho unachohitaji atakupa mahitaji yako. Usimwendee Mungu kama boss, muendee kama mwana. That is what I mean. Katika maombi muombe kama mwana, usiwe boss. Imagine unakimbizwa na wenye nguvu, jifiche kwa baba yako. Acha kujipigania, acha kujieleza kwa watu, acha kujitetea, acha kuandika barua za maelezo mengi, utakosea. Jifiche nyuma ya baba yako, atawajibu na majibu atakayowapa wataona kwamba ni baba yako kweli.
Oh, yes.
Acha kuhangaika na wanadamu, jifiche nyuma ya baba yako.
Amen.
Mwaka huu mimi nimesema usijieleze sana, jifiche nyuma ya baba yako. Why are you explaining yourself? Why are you fighting with people? Why are you crying? Why are you stressing over nothing? Na una baba yako. Ukiona mtu anataabika hapa mjini, hana kodi, hana nini, hana mahusiano mema na baba yake, hasa kama baba yake anao uwezo. Hana. Lakini una mahusiano yako mazuri na baba yako. Ana mashamba kwenu kule Mwanza, ana ming'ombe anafuga, alafu unatesekea town. There is a problem in your relationship with your father. Mungu muendee kama baba. Baba yangu, mwaka huu, this is what I'm going through. Mwaka huu, this is what I desire. Na kinachonifurahisha kuhusu Mungu, mbele zake hajui umri, hajui cheo. Wote tukija mbele zake kama wana, we on the same platform. That brings a very big difference. Meaning maombi yoyote mimi naweza kuombea na wewe unaweza ukajiombea ukimwendea kama baba. Maana yake ni kwamba hakuna mtu yoyote anayepaswa kukuzuia cha kuomba kama ni baba yako. Saidia kumuuliza jirani yako, una uhakika Mungu ni baba yako? So when you pray, mtambue Mungu ni baba, is a good father. Na haijalishi umeelewa na baba mbaya, baba muovu, baba asiyejali familia yake, baba anayepiga watoto na mama, baba aliyewatoroka, no problem. Mstari wa 12 na 13 umesema yeye ataku, let me read it for you, verse 12. Mstari ule wa 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Roho Mtakatifu kazi yake ni kusaidia, meaning Mungu atakupa msaada popote unapouhitaji, as long as you know he is your father.
Oh, yes.
Sema amen. Mahusiano level ya tatu au nyingine unapaswa kuiombea, uijue na uitunze. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na wa 11. A relationship of a lord and his subordinates. Bwana na watu wake.
Bwana na watu wake. Ya kwanza nimekuambia ni relationship ya muumba na viumbe. Anakufinyanga na kutengeneza na unajisalimisha kwake. Ya pili nikasema a relationship of a father to his children. Ya tatu ni Bwana is a Lord to his subordinates. Nisomee mistari katika Wafilipi.
Wafilipi 2 kuanzia 9. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa jina la Yesu. Hapa naomba unisikilize unielewe vizuri. Pamoja na kuwa Mungu ni Baba, lakini ni Bwana. Ukisikia mtu ameitwa Bwana, anastahili heshima, anastahili kupewa nafasi yake. Bwana ni mtawala, ni mkuu, ni mwenye heshima, ni mwenye kuogofya. Ukiwa katika maombi, muendee Mungu kwa heshima anayostahili na kwa utaratibu unaostahili. Tuna kizazi ambacho kimemzoea Mungu sana kiasi kwamba tunaomba maombi yani kana kwamba Mungu ni mshikaji tunakaa naye kwetu. Lakini Mungu si tu kwamba ni Baba, is Lord. Anatawala na anamiliki. Wewe ni mali yake na ana uwezo wa kukufanikisha au kutokufanikisha. Ana uwezo wa kukujibu au kutokujibu. Ukiona Mkristo yeyote anasema Mungu hajanijibu na acha kanisa naenda kwingine, amtambue Mungu kwamba ni Bwana. Huwezi kumlazimisha Bwana afanye unachotaka wewe. He is Lord. Na akiwa Bwana anafanya yampendezayo. He does what he pleases. Anainua ampendaye, anamuondoa aamuaye, anabariki anaowataka. Kwa sababu gani? Ni Bwana. Kanisa lolote lisomheshimu Mungu kama Bwana haliendi mbali. Kivipi? Mkitengeneza mazoea na Mungu sana, ukawa una hofu ya Mungu kabisa, yaani ukija kanisani unaona umekuja like a social club, ujue you are getting lost. Mimi acha niwaambie neno hili, mtalikumbuka siku moja. Ukikaa katika kanisa lisiloweza kukuambia you are lost, rudi njia ni hii, ujue unapotea njia. Kwa sababu Mungu akiwa Bwana, kuna siku atasema neno kwa ukali kama Bwana. Alisema utoke umehukumika. Alisema utoke unasema mbona ameniambia kwa ukali. Pale Mungu amejifunua kama Bwana. Akishakuwa Bwana, hana majadiliano na mazungumzo na wewe, anaweka njia anayoitaka na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mambo yako yaliyoshindikana, Mungu asimame kama Bwana, afungue njia kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. I receive. I receive it.
Maombi yote tunayoomba kwa ujasiri, ya vita, ya kupiganiwa, ya kutetewa, hatumwendee Mungu kama Baba, tunamwendea kama Bwana. Majina yote uliyosikia wanamuita hayutwi majina hayo kama Baba. Huwezi kusema Father Jehovah, Father Yire, anaitwa Lord, Bwana Yehova Yire. Lile neno Yehova ndio limeficha ukuu Bwana wa Mungu wetu, kwamba yeye ndiye anayeamua, anasababisha uponyaji panapohitaji uponyaji.
Oh yes.
Na mwaka huu atajifunua kwako kama Mungu afanikishaye, kama Bwana wa vita, kama Bwana amilikie mbingu na nchi.
I receive. I receive. I receive.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
So lolote tulilonalo tunamkabidhi tukijua wewe ndiwe Bwana. Ulikilisema neno hakuna awezaye kupangua. Actually, let me say it this way. Yeye kama Bwana, he has the final say. Ndio maana anaitwa Bwana. Akisema jambo amesema. Hakuna awezaye kupangua, hakuna awezaye kufuta. Why? Yeye ni Bwana.
Yes.
As you pray, maintain your relationship. Ujue yeye ndiye msemaji wa mwisho kuhusu maisha yako, ndiyo msemaji wa mwisho kuhusu hiyo kazi yako, yeye ndiyo msemaji wa mwisho kuhusu shughuli zako, yeye ndiyo msemaji wa mwisho. Ni Bwana. How Do you go before your Lord in a casual way? Unamwendeaje Bwana kikawaida?